Jambo la kwanza, tunaomba hapa tuwe na mnada. Of course tuliongea nao, lakini kumekuwa na kusuasua. Pakiwa na mnada hapa kila Alhamisi ambapo kwamba tulikubaliana, itasaidia sana kuchangamsha soko na kuondoa ile kusita sita kwa wananchi kuweza kuongezeka hapa kufanya biashara. Lakini pia jambo la pili, kuna ule mnada wa nyama choma ambapo inateuliwa siku maalum watu wanakula nyama, na kwa uzoefu maeneo yale wanachangamsha sana. Sisi hapa tuna eneo kubwa, tuna vinywaji vya kutosha, tuna pabu kubwa sana hapo River Road maarufu, moja pabu kubwa hapa Kibaha mjini. Tukipata nyama choma hapa patachangamsha zaidi na tutaongeza mapato ya halmashauri. Lakini jambo jingine, tunapoingia pale River Road kuna ile kivuko tunapita ile daraja lile liliwekwa kipindi kile kwa magari madogo na pikipiki. Sasa hivi watu ni wengi, magari makubwa yanaingia kushusha mizigo, watu wengi wanapita na limeshaanza kuharibika. Nikuombe sana kupitia nafasi yako kuwasukuma TARURA uweze watujengee pale kivuko cha kudumu. Lakini jambo jingine katika kuboresha soko kuna swala la kituo cha daladala. Tunatambua kuna kituo cha daladala pale japo mbali kidogo, na upande ule mwingine kipo mbali zaidi. Lakini kwa sababu eneo hili sasa hivi linaruhusu, tukitafuta namna yote ya kuwa kituo karibu kabisa hapa kwenye soko, na hilo linawezekana, itazidi kuchangamsha, itarahisisha mwananchi kushukia pale kuchukua bidhaa na kupanda gari kufanyaje, kuondoka. Lakini kubwa zaidi, hii barabara japo ya mchepuko, lakini tunaomba iwe ya kudumu na TARURA waichukue waingize kwenye mtandao. Lakini tuna changamoto kama nilivyokuambia pia ya maji, tunashughulikia na umeme. Tunachoomba kwako ni kwanza msukumo kwa upande wa maji kwamba jambo liende haraka, lakini kwa upande wa umeme kikiisha choo pale ndipo mchoro wa choo utatumika kusambaza umeme huku. Changamoto ipo kwenye gharama. Tulikuwa tunaomba sana watu wa TANESCO wasituletee gharama zile kama za kwenye nyumba ya mtu mmoja mmoja, watufikirie, watafute namna ambayo umeme huku utasambazwa kwa gharama ndogo sana bila kuathiri biashara, bila kuathiri wafanyabiashara, kwa sababu mitaji ya watu wengi hapa shilingi 100,000, 200,000, hadi sana 300,000, wachache wenye mtaji wa 500,000 na milioni. Kwa hiyo bei ikiwa kubwa sana, wengi watashinda kuingiza umeme, na ile lengo la msingi kabisa la kuwasaidia wajasiriamali wadogo litakuwa halijafikiwa. Lakini mwisho, tuna changamoto ya wajasiriamali waliobakia kule chini, kule ambako walikuwa wanafanya biashara mwanzo. Kwanza nishukuru wengi wamekuja na niwapongeze sana wale ambao wameshakuja, lakini wapo wanaojibanza vichochoroni. Wale wanarudisha nyuma juhudi ya kusimama hili soko, na wengi wao ukiwaambia hawana sababu za msingi, hawana sababu za msingi kabisa. Umbakia ubishi, wanaleta mambo ya chama, sijui Chadema, Kafu, huku CCM. Sisi hapa tuangalii chama, tunaangalia maendeleo. Sasa wao wanafikiri bado tupo kwenye uchaguzi. Kwa hiyo wale wanashawishi watu wachache sana waendelee kubakia kule na wanavizia usiku wanatoa meza. Mimi naomba kama ulivyotusaidia mwanzo, utusaidie tena kuhakikisha wale watu kule wanatoka. Lakini pia mimi kama utaruhusu nisimamie lile na mgambo, litakoma pia. Yote yanawezekana. Mimi nahitaji ruhusa yako tu. Tunataka ili soko lisimame, kusiwe na watu ambao wanapinga bila sababu za msingi. Ile eneo ni kubwa, mheshimiwa mwenyewe umeliona, wafanyabiashara ni wengi sana. Tunataka wasimame, baadaye tuwaunde vikundi hapa, wachukue mikopo, wasiwe na shida yoyote. Lakini hatuwezi kuwapa mikopo kama wametawanyika huko kwenye vikorido. Lakini pia wenye nyumba zile pale sasa hivi wanageuza, wanatoa bidhaa za maduka wanaweka za magenge. Sisi kama kata tumewaandikia barua ya kuwaambia wasifanye hivyo. Wakimkodisha mtu amwambie weka bidhaa za duka sio za genge. Tunaomba serikali itusaidie kusimamia hilo ili soko letu lisimame.